Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahidun ahad. Alfaradu samad. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa nafasi tena baada ya muda Allah ameturudisha salama katika mji wenu kama huu. Lengo na makusudio ni haya mwalimu alitangulia ameyasema, lakini kidogo ni mtihani mkubwa, kwa sababu tukiwa kwetu kule upande wa bara, sababu mimi natokea Nairobi, ikitangazwa hadhara kama hii, magari isunguke katika mji kwa muda wa lisali moja, ukija kwa mkutano utakosa mahali ya kutema mate. Lakini ukija pwani, nashangaa mihadhara imefanyika sasa hivi tu katika kaunti ya Kilifi takriban miezi miwili, na ukitangaza muhadhara hata siku 5 wanakuja watu 15 kwa mkutano, na mji ni wa Kiislamu. Sasa nashindwa, ni dini wamesoma sana au kila nyumba iko na shekhe? Sijaelewa. Yaani bara, enda Thika, enda Murang'a, enda Kiambu, jaribu kutangaza muhadhara, gari ipite, wala ukija kwa muhadhara utakosa mahali ya kukanyaga. Watu wamejaa, sio wazee, sio kina mama. Lakini huku naona kila nyumba shehe yupo. Hasa mawaidha haya wanayapata nyumbani. Wasaka kama ni mashehe wamekuja, si shekhe tuko naye nyumbani, haina haja ya kwenda. Na itakuwa ni vizuri sana basi kama kila nyumba kuna shekhe, ni furaha yetu, maneno ya Mungu katika manyumba yazungumzwa. Lakini mji umeoza, mji umeoza. Yale ambayo tumeyakuta hapa ni mambo ya ajabu sana, sijawahi kuona mimi, ndio mara ya kwanza. Allah atuhifadhi. Lakini mjue ya kwamba haya yakiendelea, wallahi hasira ya Allah akiteremka, Allah alete adhabu katika mji kama huu, haitaacha nyumba ya Muislamu, haitaacha nyumba ya imamu, haitaacha nyumba ya muhadhini. Mtabebwa nyinyi nyote. Kwa sababu gani? Tumenyamazia jambo ambalo ni hatari katika maisha yetu. Shekhe, maklipu zimeenea katika mtandao, zinaa inafanyika waziwazi Malindi baharini, na wengine wanarekodi zinaa. Subhanallah, maliki nasi. Mwanamke mmoja anaingiliwa na wanaume watano, wa sita, wa saba. Ni furaha, inakuwa ni sherehe, watu wakirekodi mchana katika mji wa Kiislamu. Hapa tunaelekea wapi? Ni mtihani mkubwa sana. Kwa hivyo mlipoona tsunami imepiga kule, Allah alikuwa na hasira zake na iliwabeba wote. Haikuangalia hii nyumba kuna muumini anaswali mara 5 kwa siku, huyu anafunga Alhamisi na Ijumaa, iliwabeba wote. Kwa sababu gani? Hayakuamrishwa mema, hayajakatazwa maovu. Kwa hivyo nafasi kama hii ukiipata, wamekuja watu kumtangaza Allah, wala hii ni dhima ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anaondolea watu wa karya kama hii. Nyinyi ndio mngeulizwa mbona hamkutangaza Uislamu? Lakini leo wamepatikana watu wamekuja katika mji wako kutangaza kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufutia dhima ya kutangaza dini, kwa sababu wamekuja watu tayari hiyo kazi imefanyika. Dawa katika maulama wetu wakaweka katika fardhu kifaya, maanake wachache wakifanya wengi wanasamehewa. Lakini dawa inapokosekana katika mji kama huu, nyote mnapata madhambi. Wachache wakifanya wote mnasamehewa. Kwa mfano, Muislamu akifa na akose mtu akumzika, Waislamu wa Watamu wote wanapata madhambi. Lakini Muislamu wa Watamu akifa, Wapatikana Waislamu 10 wakamzika Waislamu wote wa Watamu, hampati madhambi. Hiyo ndiyo maana ya fardhi kifaya. Wachache wakifanya mnasamehewa dhambi zenu, lakini ukikosekana moja kwa moja mnapata madhambi. Kwa hivyo sisi tumekuja kuondoa dhima katika migongo yenu ya kutangaza Uislamu. Sasa wakishafikiwa na dini, utasema ya Allah, walikuja watu kuwapatia support kwa na wao dini ikafikishwa. Kwa hivyo kwetu tushafanya. Kwa hivyo kwa ufupi nitaingia katika topic ya leo. Mada hii ni mada nzito. Kuna wenzetu ambaye katika ubinadamu wenzetu wa Kristo walisikia tangazo gari ikipita, wakasimamisha sehemu fulani na wakasema leo watakuja kwa mkutano. Kwa hivyo kama wapo tunawaambia karibuni sana, kwa sababu huu ni mkutano wa watu wote. Huu sio mkutano unahusu Waislamu peke yao. Huu ni mkutano ambaye inatuhusu sisi wote. Kwa hivyo kama wapo Wakristo tunawaalikeni waje, kwa kuwa ni kikao anayezungumziwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni muumba wetu. Kwa hivyo ni kikao kinahusu kila binadamu ambaye aliumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ama aliumbwa na Mola ambaye sisi tunamwabudu. Kwa hivyo ni kikao kizuri, anayezungumzwa hapa ni Mola wetu ama ni muumba wetu. Kwa hivyo mada ya kwanza nitakayowasilisha ni mada ya kumtambua ni nani anayefaa kuabudiwa na viumbe vyake vyote, kwa sababu dini ziko mingi leo na kila dini ikisimama yasema yangu ndio ya sawa, yangu ndio ya sawa. Kila mtu afutie upande wa kwake, lakini vitabu viko ambayo vinaelekeza wanadamu ni nani anayestahili kuabudiwa kwa haki. Na hizi dini zote kila moja iko na njia zake kuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ama kuabudu Mungu anayemwamini. Hapa Kenya peke yake kuna dini zaidi ya 10,000 na wote wanasema wako na Mungu anayemwabudu. Niwapatie mfano, katika jamhuri yetu ya Kenya kuna sehemu inaitwa Kisumu, sehemu baba alikotoka. Kisumu kuliwahi patikana watu wanaabudu Mungu ambaye ni nyoka. Kuliwahi patikana watu wanaabudu nyoka. Alikuwa nyoka mkubwa, alikuwa akiitwa Omweri, nyoka mkubwa sana. Bahati mbaya lile pori ambaye yule nyoka alikuwa akiishi likashika moto. Yule nyoka akawa amechomeka, lakini akaja akaokolewa na polisi walinda pori. Baada ya kuokolewa akachukuliwa akaenda Nairobi kwa ajili ya matibabu ya wanyama. Akafanyiwa matibabu yule nyoka we. Baada ya kupona kidogo akapelekwa Safo kwa ajili hiyo ni sehemu ya buga ya wanyama. Alipopelekwa Safo, Wajaluo waliandamana mpaka alisimama mbunge katika parliament ya Kenya akasema, mimi nawakilisha watu wangu walikuwa naabudu nyoka anaitwa Omweri. Yule nyoka ametolewa hapa baada ya kuchoma moto, amepelekwa Safo. Nimetumwa na watu wangu warudishiwe Mungu yao Kisumu, waendelee kumwabudu. Bahati mbaya yule nyoka Omweri hakusurvive, akafa. Kwa hiyo baada ya kufa walionekana Wajaluo wakiandamana katika mji wa Kisumu. Nini mbaya? Anasema Mungu amekufa. Mungu yupi? Mungu Omweri. Wako Kenya. Hapa Kenya kuna watu wanaabudu ng'ombe, baniani hao. Haya, kwa nini mnaabudu ng'ombe? Anasema mtoto anazaliwa, mama na baba wanafariki, wanakufa, anabaki mtoto yuko hai. Sasa mtoto kidheri ya kuli, maharagwe ya kuli, pilau hawezi, anatumia maziwa mpaka anakuwa. Swali, kama maziwa inaweza kumlea mtoto akakuwa ni mtu mzima, mbona ng'ombe asiheshimiwe akapata nafasi ya kwamba yeye anaweza faa kuwa kuitwa Mungu? Baniani wakuli ng'ombe kabisa. Wako na miungu nyingi sana. Kuna Mungu wa mvua, Mungu wa biashara, Kila Mungu yupo, lakini Mungu mkubwa ng'ombe. Hao ni binadamu, tunaishi na wao. Ukitoka hapa elekea China, katika milima ya Shingai kule kuna Wachina wanaabudu uchi wa mwanamke.
Wamechonga sanamu la mwanamke kama hana nguo, wameweka juu katika nyumba yao ya ibada, mara 7 kwa siku wanamwadhimisha kwa ibada. Kwa nini? Wanasema kama si mwanamke binadamu hangepatikana. Hao ni wanadamu na wao. Kwa hivyo dini ziko nyingi sana, na ndio naona Mungu akawatuma manabii na vitabu. Kwa hivyo sitaki niendelee sana. Kama mapasta jamani, wale upande wa pili kama wapo, naomba wakaribie. Waweza kuwa wamekuja kwa kule mbali, tunawakaribisha jamani. Huu ni adhara ya watu wote. Kama wapo tunawaalikeni jamani, kwa sababu wasije wasema Waislamu wanaongea peke yao. Hii nafasi ni ya kila mtu, na ukiwa ni muongeaji pia unapatiwa microphone unajieleza. Katika hadhara yetu tuko wazi namna hiyo, na kama una swali ungependa kuuliza maswali, tunatoa nafasi ya maswali, swali yako yote ambayo ungependa kuuliza tunajibu. Na hadhara hii ya kualika wasiyekuwa Waislamu hatujaanza sisi, Mtume alifanya, na aya zimekuja ndani ya Qur'ani, Mtume akijadiliana na wasiyekuwa Waislamu. Ziko aya nyingi sana, na hakuna mtume aliyetumwa kwa Waislamu, hayupo huyo. Kila mtume alitumwa kwa asiyekuwa Waislamu awafanya Waislamu. Kwa hivyo ukifanya kwamba mihadhara hii waendelee Waislamu peke yao, tutakuwa tumeenda kinyume na Qur'ani na tutakuwa tumeenda kinyume na Uislamu. Sisi mihadhara yetu ni kuwafukia asiyejua Allah amtambue Allah, ndio kazi yetu. Asiyejua Qur'ani hajue Qur'ani, asiyemjua Muhammadi amjue Muhammad, ndio kazi ya mihadhara yetu. Ifahamike hilo.